Mimi naomba kusema hivi, mimi na believe kwa two term, na tunamwombea Rais Ruto atuongoze vizuri kwa hekima jinsi vile amesema jana. Mimi nataka kumkosoa Waziri John Mbadi, na kwa kidogo kiduchu tu naomba kusema hivi, ndiyo kumekuwa na stori za capitation na mdahalo ulikuwa juu ya Mbadi versus media, lakini wajumbe wenzangu wote wamekadiria mambo yao kuhusu capitation, capitation, capitation. Sasa tukapoteza mdahalo. Swala kuu lilikuwa ni kwamba je, media ina misinform ama inatupa uhalisia wa mambo? Silikuwa hivyo wajumbe wenzangu? So mimi mahali penye nina shida na waziri the expert ni kwamba huu ujumbe wote wakati tu alichukua hatamu za uongozi, na nimesema hapa mwanzo, angetuambia kwamba kuna dosari katika hiyo mambo ya maswala ya capitation. Kwa nini? Inaweza kuwa hata ni mbinu fiche ambayo ametumia kwa sababu kuna forces huku na huku nje inamsukuma kuboroga serikali ili serikali Rais Ruto aonekane hafanyi kazi. Kwa hiyo inaweza kuwa ni mbinu fiche atumie hiyo sababu kumekuwa na free primary and secondary education, si ni kweli? In day schools. Leo hii utaamkaje useme kabisa tumeshindwa, tumelemewa, ili hali rais wetu mtukufu William Samoei Ruto aliahidi ya kwamba no student atatumwa nyumbani akiwa day school wakati kuna elimu ya bure. Kwa hiyo ninamuomba John Mbadi asisikize na asifuate ushawishi wa wale ambao wanataka kuangusha serikali, wa wale ambao wanataka wale experts walioletwa na Raila Odinga kuonekana ya kwamba hawafanyi kazi. Ndio kuna some malls ambazo wanachimbua chimbua ili serikali ionekane iko na dosari, lakini namuomba Rais Ruto asimame kidete, hata kama expert yule ambao tumedhaminia na wizara ya fedha ataanza kutumika na wale ambao wanataka kuiangusha serikali, afungue macho na awasikize wakina Kimani Ichung'wah, awasikize wale advisors ambao Mbadi akianza kusema pesa haipo, tutafute tena Raila alete tena expert mwingine ama tuweke mtu mwingine ambaye tutasimamisha uchumi wa nchi, tutasimamisha elimu, manake ni uti wa mgongo wa taifa hili, na sekta zote inafaa serikali isimame mpaka vile Rais Ruto aende miaka yake 10. Asante.